Magufuli amerudi, au tunasema Magufuli is back in form of Paul Makonda. Na katika vitu ambavyo mimi binafsi vinanivutia ni pamoja na hili kuona mtu kama Paul Makonda vile ambavyo unamuona Magufuli kupitia huyu Makonda ambaye ameteuliwa na mwenyekiti wa chama chake ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwa katibu mwenezi wa itikadi CCM. Na ikumbukwe tu, mimi nimesema hapa, mimi sio mwanasiasa, lakini tunaangalia zaidi katika ile dhana ya ukuu wa Mwafrika, kwa sababu Afrika ni mahali ambapo watu wamekuwa wakipachezea sana sana sana. Kwa majina yangu kwanza naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na tumekuwa hapa mara nyingi tukiwa tunaangalia sana. Kuna watu waliniuliza kuwa mwanzo mlikuwa mnaongelea sana kuhusiana na Magufuli, mbona tena kama mliacha kidogo na nini? Sasa nafikiri wewe mwenyewe unaelewa na nafikiri sina haja ya kusema sana, lakini nadhani unaelewa. Lakini tumeanza kuongea kwa sababu ya kuona sasa kuna mtu wa aina ile ya Magufuli ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Magufuli, alikuwa ni kijana wa Magufuli, na sasa tumeona kazi ambayo amekuja kuifanya na amerudi. Ndio maana tunasema Magufuli amerudi, lakini amerudi kwenye in form of Makonda na cheo kile alichopewa na Rais Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana tunasema hivyo. Na kwa nini ninaongea hivi? Ninaongea hivi kwa sababu nitakuwekea hapa klipu ambayo Makonda alikuwa anaongea kuwa yeye atakuwa ni mtu wa mwisho kabisa kumsaliti Magufuli. Makonda huyu akiwa ni katibu mwenezi tayari amekuwa na cheo hicho. Amesema yeye atakuwa ni mtu wa mwisho kabisa kabisa kumsaliti Magufuli. Na kwa nini anaongea hivi? Ni kwa sababu tumeona kuna watu ambao ni wanafiki. Kuna watu ambao walikuwa wameaminiwa na Mfalme Magufuli. Vijana hawa akawapa nafasi za uongozi, akiamini kuwa ili taifa liweze kwenda lazima kuwe na vijana ambao vijana hawa watalisaidia taifa liweze kupiga hatua. Kwa sababu tukumbuke kuwa kijana akiharibika, kijana akiharibiwa, manake ni taifa limeharibiwa. Tunasemaga vijana ndio nguvu ya taifa, alafu watoto ni taifa la kesho. Lakini ukiongelea kijana, manake unaona hata hawa mabeberu wanapokuja wanakuja kudili na vijana zaidi. Lakini vijana katika historia hii ya Afrika, katika kuikomboa Afrika ili Afrika iwe huru, ni vijana ndio waliopigania sana hii. Kumbuka Mwalimu Nyerere alikuwa ni kijana. Kumbuka Patrice Emery Lumumba alikuwa ni kijana. Kumbuka Robert Matibili Constantine Gabriel Mugabe alikuwa ni kijana wakati huo. Kumbuka wakina Kenneth Kaunda walikuwa ni vijana. Kumbuka kuna huyu jamaa wa Msumbiji alikuwa anaitwa nani? Samora Machel. Samora Machel alikuwa ni kijana wakati huo. Kumbuka watu wote ambao unaweza ukawakumbuka wewe, wote wote walikuwa ni vijana. Kwa hiyo hata hao mabeberu walipokuja Afrika waliwatumia vijana zaidi. Sasa kwa nini kuongea haya yote? Nimeongea haya yote kwa sababu kuna vijana waliokuwa wameaminiwa na mfalme wetu Magufuli ambaye kwa sasa hayupo, Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake, amina, ambaye kwa sasa ametangulia mbele ya haki. Walikuwa wameaminiwa hawa vijana wakapewa nafasi, lakini baada ya Magufuli kutangulia mbele ya haki, alipokuja mrithi wake ambaye ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, alipowateua wale vijana, wale vijana kwa unafiki kabisa wakaanza kumponda Magufuli. Tunaweza ukaona vitu vya ajabu hivi. Wakaanza kumponda Magufuli aliyekuwa amewaamini, wakiwa wanamsifia mama ambaye na wakati huu ndio yuko kiongozi amewaamini. Mimi nikawa naongea kitu kimoja, nikasema kuwa mtu ambaye aliaminiwa na Magufuli akapewa nafasi, Magufuli hayupo, anamponda, alafu anamsifia mama, hata mama naye akiondoka madarakani pia huyu atamponda, kwa sababu ndio tabia ya wanafiki, ndio tabia za vijana ambao ni vijana wanafiki.
Lakini nakumbuka hata mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa ni bishop yule, alikuwa kwenye kongamano hivi, aliwahi kuongea akasema kuwa tunawaonya vijana ambao wakati wa Magufuli walikuwa wanaongea vizuri. Magufuli ameondoka, wameanza kumponda Magufuli, lakini wanamsifia mama huku wakimponda Magufuli. Hawa ni vijana ambao ni hatari sana kwa taifa, ni hatari mno kwa Afrika. Hawa wanachoangalia, wanaangalia matumbo yao. Kwa sababu kama unaweza kumponda kiongozi ambaye alikuwa amekupa nafasi, alafu unamsifia aliyeko, hata aliyeko pia akiondoka madarakani pia vile vile utamponda, kwa sababu wewe ni mnafiki, hauna ukweli ndani. Wewe ni mtu msanii tunaweza kusema. Lakini hii imekuwa ni tofauti sana kwa Paul Makonda. Kwa sababu Paul Makonda, kumbuka, amepewa nafasi na kiongozi aliyeko, amepewa nafasi na rais wetu aliyeko madarakani. Lakini haumsikii Paul Makonda akimsifia rais aliyeko madarakani na kumponda Magufuli aliyeondoka. No, anaendelea kuongea, na tumeona hata juzi ameenda kwenye kaburi lake amelia sana. Umeona kwa nini? Kwa sababu huu ndio ukuu wa Mwafrika ambao tunauongelea, ndio tunauongelea. Kwa tunamshukuru sana mama, ile wanasemaga mama ameupiga mwingi. Kwa kweli hapa mama ameupiga mwingi kumuweka Paul Makonda katika hiyo nafasi aliyomuweka. Ndio maana tunamuona sasa Magufuli ndani ya Makonda. Makonda amekuwa akifanya mikutano hii ya hadhara, ingawa ni mikutano ya chama, lakini amekuwa akisikiliza pia kero za watu mbalimbali, kitu kile kile ambacho Magufuli alikuwa anakifanya. Na ninakumbuka wakati Magufuli ameondoka, wakati Mama Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, alisema nimewateua wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, mnisaidie kazi, kwa sababu mimi sio kama Magufuli ambaye alikuwa anahesabu mpaka matofali akienda site. Kwa mama anategemea hawa ndio wamsaidie kazi. Lakini ukiona kijana anaanza kumponda Magufuli na kumsifia mama, mimi sioni hilo jambo kama liko sahihi. Naona huu ni unafiki mkubwa sana. Kwa sababu kama unaweza ukamponda Magufuli aliyeondoka kwa sababu ameondoka, kumbe kipindi kile ulikuwa unamsifu kwa sababu ndio alikuwa kiongozi. Hii inatuonyesha kuwa hata mama naye unamsifia kwa sababu ni yuko madarakani. It means siku akiondoka mama madarakani na yenyewe utaanza kumponda. Hii ni tabia mbaya, tabia ya kinafiki, na unafiki huu ndio umetufikisha Afrika mahali pabaya. Unafiki wa vijana ambao hawana akili, unafiki wa vijana ambao ni wapumbavu, naweza kusema ndio huu unafiki ulioifikisha Afrika hapa. Mtu msifie akiwa hai na akiwa ameondoka pia msifu pia vile vile. Tunamsifu mama yuko madarakani, na akiondoka madarakani tutaendelea kumsifia kwa kutunza amani ya taifa hili la Tanzania. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mambo kadhaa ambayo nimewahi kuyaongea hapa pia kwa tunamuona Magufuli ndani ya Makonda, kwa sababu Makonda katika ukuu wa Mwafrika mimi namchukulia huyu jamaa ni shujaa. Makonda ni shujaa. Kwa nini ni shujaa? Kwa sababu Makonda aliwahi kudili na kesi za madawa ya kulevya, kitu ambacho wametuletea hawa mabeberu huku ili kizazi chetu cha vijana kiharibikiwe na madawa ya kulevya, wao waendelee kuchota mali na kupeleka kule kwao. Hakuna namna mtu anayevuta madawa ya kulevya atakuwa ni kiongozi mzuri. Hakuna namna mtu anayevuta madawa ya kulevya akawa ni mtu anayefanya kazi vizuri. Hiyo haipo. Lakini pia Makonda pia alidili na swala la ushoga. Hakuna namna mtu ambaye ni shoga atakayefanya maendeleo, lakini wakati huo tunaendelea kuua kizazi. Kumbuka huyu ambaye amekuwa shoga leo hana uwezo wa kuzaa, ambaye angekuwa na familia watoto wanne na wanyao wakaendeleza kizazi, Makonda alidili nayo. Lakini Makonda pia alidili na wanaume ambao wanawazalisha wanawake alafu wanawatelekeza wanawake, wa mama wanaendelea kupata shida, mama zetu hao wanaendelea kupata shida. Makonda aliwahi kuanzisha hii operation. Hii ni katika ukuu wa Mwafrika. Hatukuwahi kuwa sisi na matabia hayo ya kutelekeza familia. Hatukuwahi kuwa hivyo. Hata kama baba na mama wamegombana, lakini ni jukumu la baba kutunza na kulea familia yake. Huyu ndio Makonda. Ndio maana anasema Magufuli amerudi, lakini kwenye sura ya Makonda. Na Makonda mwenyewe alisema kuwa mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kumsaliti Magufuli. Naomba tuende tusikilize clip ya Makonda mwenyewe. Hii hapa.
Wanasema sema huko, watatukana, watasemaje, lakini mimi Paul Christian Makonda sitamkana Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ni role model wangu.
Na hilo wala sina wasiwasi nalo. Yaani mimi sio yule mtu wa kumungunya mungunya maneno. Wako watu wanajichanganya changanya, akifika mahali anataka aonekane mzuri kidogo, mara anasema sema maneno ya ovyo, uongo, uzushi, kwa sababu ameshakufa hawezi kuongea, basi kila kitu kibaya wanamzingizia yeye. Mimi nasema Paul Christian Makonda sitamkana Magufuli. Najua mchango wake katika taifa hili. Najua uaminifu wake katika taifa hili. Najua mapenzi aliyokuwa nayo na alama alizoziacha. Sasa wale wanaojipendekeza pendekezaga na waangaliaga anasema we. Lakini pia maneno haya siyasema hapa. Nilipokuwa kwenye kaburi pale nikawa namwambia, light ungelikuwa unasikia, ungesikia kiapo changu kwako. Lakini kama neno la Mungu linavyosema katika maandiko matakatifu, na mfano tunao wakati wa ndugu yetu Ibrahim alivyokuwa na Lazaro, tajiri akaomba akasema, naomba japo mtume Lazaro akachove ncha kidole chake ili adondoshe tone kwenye koo langu, kwa sababu nakauka kwa kiu. Neno la Mungu linasema akaambiwa na Ibrahim, kama huyu unayemuona anaishi kwa taabu, anaishi kwa taabu, kwa ziki na kula makombo chini yako, huu ndio wakati wake wa kula starehe. Lakini akaenda mbele zaidi akasema, ndugu yangu Ibrahim, nisikie, ninao ndugu nilioacha kule duniani, ukawaambie, labda akisema nao wataelewa, wasije wakaja kwenye mateso unayoyapata. Ibrahim anamwambia katika maneno matakatifu ya kwamba kama asiposadiki kwa watu walioko kule, hata kama mtu akitoka wafu hawatamwamini. Tumekuwa na kasumba sana ya watu wakifa tunawasema vibaya kwa sababu ya uchu wa madaraka, njaa na uroho. Yako makosa tulifanya wenyewe, hatuwezi kumbebesha marehemu Magufuli hayo makosa. Na nasema hapa Chato, mimi na bana, mimi kifua changu kipana, nina uhakika na ninachokitamka. Lakini mbona mazuri yake wale wale hawawezi kuyasema? Wanamungunya maneno tu, wanamungunya. Na nimemwambia pale, nikasema laiti ungekuwa unasikia, ningekwambia kwamba Dr. Samia kanipa kazi ya kukisemea chama ambacho yeye ni mwenyekiti. Kwa kama kuna mtu anamchonganisha Dr. Samia na Magufuli, mimi ni ushahidi tosha ya kwamba Dr. Samia anampenda na anamheshimu Dr. Magufuli, na ndio maana hakuna mradi utakaolala. Lakini pia nimemwambia kama kuna makundi hapa anasema oh, sisi wa fulani, yule wa fulani. Sikiliza, Samia hana kundi, yeye ni mwana CCM, na ndio maana kila mtu mwenye uwezo anampa nafasi kwa wakati wake na kumsaidia. Mimi si ni wa Magufuli, nimo mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa neki, msemaji wa chama, mjumbe wa sekretarieti, mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Na hapa Chato mmependelewa, kaleta mkuu wa wilaya mtoto wa hapa, mbunge mnayo mtoto wa hapa. Na nimewaambia kwenye kikao cha ndani kule, ole wao nisikie mbunge na diwani na mkuu wa wilaya wanasigana, nitawashughulikia, kwa sababu umoja wao ndio tunapata maendeleo katika wilaya yetu. Yaani hapo nitatoa uneki pembeni, nitakuwa mdogo wao, sijajua kama wananizidi sana miaka, lakini kifua cha kupambana nao ninacho. Nitaita wazee hawa, nitaita nani mpaka kitaeleweka. Tunataka Chato ibaki na iendelee kuwa na historia na kumwenzi Magufuli kwa wema na uadilifu aliyouonyesha katika taifa la Tanzania. Nyie mnateleza tu sasa hivi, mna lami hapa. Na Mama Samia hana iana na uwanja wa ndege anaumalizia. Hospitali ya rufaa inaendelea kukamilika. Ametoa pesa kwa ajili ya library, maktaba ya kimataifa yenye ghorofa 3.
Samia bila kuchoka kahakikisha mwaka huu kawapa nyinyi bilioni 72 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, mpaka na kiwanda huko kutengeneza mambo ya samaki. Sasa nyinyi mnataka nini tena? Anachomoka mtu na njaa yake hapa. Oh, unajua sisi, oh, unajua vile. Lakini leo wakati nakuja huku nimemtafuta mwenyekiti wangu, nikamwambia mwenyekiti wa chama taifa, nimeambiwa kuna msikiti Dr. Magufuli aliweka jiwe la msingi. Ule msikiti kuna watu waliahidi kuujenga. Alivyokufa Dr. Magufuli nao wakapotea. Na kuomba mwenyekiti wangu wa chama, akaniambia nitumie hizo picha, nikamtumia. Akaniambia nenda kwenye msikiti na kamwambie shehe wa wilaya ya kwamba mimi Samia, mwenyekiti wa CCM taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alichokianzisha kaka yangu Dr. John Joseph Pombe Magufuli Chato nitakiendeleza. Na kaniagiza mwenyekiti wetu wa chama taifa nipate ramani, nipate mafundi walikuwa wanajenga na gharama iliyobaki. Na nimeshamwambia shehe wangu wa wilaya. Kwa hiyo mama yetu mpendwa, rais wetu na mwenyekiti wangu wa chama, anamalizia msikiti uliokuwa umebaki ulioanzishwa na Dr. Magufuli.